Na msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna anasema kuwa gari la mkasa katika kivuko cha Likoni lilichukua chini ya dakika moja unusu kuzama. Haya ni huku shughuli za uopoaji wa gari hilo na miili ya watu watatu waliokuwa ndani ya gari hilo zikiendelea. Inatarajiwa kuwa shughuli hiyo itakamilika leo. Tunaungana naye Sam Gituku ambaye yuko Mombasani, kivuko cha Likoni Ferry, atueleze kinachoendelea kwa sasa hivi. Sam Gituku, kama unanipata, hadi kufikia sasa wameweza kubaini ni wapi ambapo gari ile ilipo au la? Nakumbuka hapo jana walisema kwamba ni takriban sehemu 14 lakini sita zikagonga mwamba. Je, hivi sasa wamefanikiwa au bado?
Naam, asante sana Rashid. Kusema kwamba kwa hivi sasa kuna mvua nzito sana ambayo inamwagika ndani ya bahari. Kwa hivyo shughuli za uokoaji zimekuwa zikitatizika kila mara kwa sababu ya kuharibika kwa anga, na vile vile tumesikia wale maafisa wa serikali wakisema kutokana na swala hilo basi kunakuwa na changamoto hiyo, hawezi kuendelea na shughuli yenyewe, ikiwa tunaweza kupata picha ya jinsi mvua inavyoendelea kunyesha mle ndani. Lakini sasa wale maafisa ama wale wanaongoza hiyo hafla ama hiyo shughuli ya kuweza kusaka ile mili na kusaka lile gari wamekuwa wakiingia ndani ya bahari kisha wanaweza kuondoka. Kwa hivyo ni shughuli ambayo imeweza kutatizika sana kutokana na hali ya anga, lakini pale ukimsikia yule msemaji wa serikali Cyrus Oguna akisema kwamba shughuli hii itaweza kukamilika kufikia mwendo wa alasiri, anasema kwamba huenda ikachukua muda wowote, inaweza kuwa ni masaa machache, inaweza kuwa ni siku chache, inaweza kuwa pia ni wiki kadhaa kushughulikia swala hili kwa kuwa kuna zile changamoto. Lakini wanasema kwamba usiku kucha walikuwa na vile vifaa vya kielektroniki ambavyo vilikuwa mle ndani ya bahari ambavyo vilikuwa vikiweza kunakili taarifa na kuweza kuzituma katika eneo ambalo wanaweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuzidadisi na kuhakikisha kwamba wanafahamu ni wapi gari lilipo. Kwa hivyo hawajaweza kubaini eneo haswa ambapo kuna ama lile gari limeweza kukwama, lakini pia wanasema kwamba kwa kuwa kumekuwa na ripoti kwamba kuna wale watu fulani wametoka katika mataifa ya kigeni wameweza kufika katika eneo hili kusaidia operesheni hiyo, wanasema kwamba iwapo kuna mtu yoyote ataweza kufika katika eneo hili kusaidia operesheni, awe ni raia wa nchi za kigeni, basi hatakuwa kwa mwaliko wa serikali, atakuwa ni mwaliko wa watu kibinafsi, lakini kama atafika hapa lazima aweze kuwajibika na kuweza kuwa katika mamlaka ya Kenya Navy ama wale wanajeshi wa maji ambao wanasimamia operesheni hiyo wakiongozwa na kiongozi wao ambaye kwa jina ni Lawrence Gituma. Kwa hivyo ni shughuli ambayo imeweza kutatizika kwa sasa kwa kuwa mvua inanyesha, lakini wanasema kwamba watajizatiti kuhakikisha kila jawabu ama kila juhudi inaweza kufanywa kuhakikisha wanaweza kufaulu. Rashid.
Naam, na Sam Gituku, unajua kwamba pamekuwa na msemaji wa familia na pia kuna ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuwa wakikita kambi hapo kila siku ili kuweza kusubiri na kuweza kuangalia kinachofanyika. Je, katika siku ya leo mmeweza kukutana nao, na kama mmekutana nao, je, maoni yao ni yapi kuhusiana na shughuli nzima ambayo inaendelea hivi sasa?
Rashid, wako na utakumbuka kwamba wamekuwa wamesumbuka sana kifikra kutokana na hafla hii. Tumeweza kuwaona hasa yule msemaji wa familia akiweza kufika katika eneo hili, lakini hawataki kusema sana na wanahabari, na ni jambo la kuweza kuelewa, lakini tunaambiwa kwamba yule ambaye ameweza kumpoteza mkewe na mwanawe bado angali na huzuni kutokana na swala hili, lakini tungali tunajaribu kuona ni vipi basi tunaweza kujumuika nao, lakini pia tumekuwa na viongozi ambao wanaweza kufika katika eneo hili wakiweza kusema kwamba watakuwa wakitoa usaidizi ambao wanaweza kutoa kwa ile familia hasa wakati huu wa majonzi. Lakini kuhusiana na swala ambalo linahusiana na kusaka gari na mili, basi wanangojea tu. Kuna utakumbuka kwamba kumekuwa na zile taarifa kwamba wamekuwa wakimleta mpiga mbizi ambaye wataweza kuwa akisaidiana na wale watu ambao wanafanya shughuli hii, lakini kando na kuwa kuna vurugu ama kuna tashwishi kuhusiana na mkinzano baina yao, wale watu ambao wanaongoza hafla hii kutoka upande wa serikali wanasema kwamba mtu yeyote amekaribishwa kuweza kusaidia katika utafiti huu ama kuweza kutafuta mahali palipo mili hii na gari, lakini wote kama nilivyosema hapo awali watakuwa wakilazimika kuwa katika mamlaka ya wanajeshi wa maji. Rashid.